Well, watu wangu wa power, kama kawaida, kama kawa, as I had promised you, lazima niwaletee most fun and lazima to have fun together. So today it has been a great day because nimepatana na huyu comedian. Yeah, I have known him for the past 4 years, I think 4 or 6 years past. And now today we have met again and he's doing such a great job on YouTube. Unaweza mpata pale at Jimwah Comedian. And today I have been lucky nimempata so that we can hear his story. Remember guys, as we do always in this family, go down there, hit that subscribe button, turn on the post notification bell, and don't forget to give it a thumbs up and share with family and friends. So guys, let's do this. I had promised you today we have this great comedian hapa. And before we end the show, lazima atuchapie comedy moja. So guys, today I have someone by the name Jimwah. Watu wengi wanamjua pale YouTube as Jimwah Comedian, and he's a great guy doing great job pale YouTube. Jimwah, karibu kwa show.
Yeah. Asante sana.
And so many people wamekuwatch pale YouTube, kuna wase wengi wamekuwatch, wamekunini follow Facebook, and they want to know Jimwah ni nani, hasa majina yake kamili ni nani?
Wameniona. Sawa. Mimi naitwa Jimwah. Jimwah hiyo ni jina ya kazi. Ile kazi tunafanya ya comedy, lakini kwa majina ya kuzaliwa wanaisema majina ya kitambulisho hapa Kenya. Majina ni James Mwangi. Ukiongeza ya baba hapo mwisho inakuwa James Mwangi Kamau.
Wow. So Jimwah, umezaliwa pande gani?
Mimi nimezaliwa tu hapa, mimi ni wa hapa Naivasha.
Wewe ni mwenyeji?
Mimi ni mwenyeji.
So Jimwah, since nikujue sikuwahi notice unafanya comedy. When did you realize uko na hiyo talanta?
Nikulalia. Mimi nilijua niko na comedy nikiwa back in form 2. Lakini sasa ni kulalia, ni kuilalia, kucheza chini ya maji, because mimi niliona singeweza kubalance education and comedy at the same time.
Ulikuwa unacheza chini ya maji.
Singeweza kumultitask. Na unaona I'm not a lady. Lady ndio wanaweza, maybe wanaweza fanya hivyo. But for me, I'm a guy, singeweza kumultitask. So nikaona kwanza nimalize education, kimaliza nianze hii ingine.
So Mr. Jimwah, tunakujua kama the comedian guy.
Yeah. Yeah.
Yeah? And I think you started posting last year or this year?
I think this year on May ndio nilianza.
Ndio ulianza kupost.
Yeah, on May.
Which was your first video kupost nini FB?
On YouTube. My first video was actually nimepost video I think ni tatu, but recently I na apologize, account yangu imepata shida kidogo, lakini by this 2 or 3 days itakuwa sawa. Video ya kwanza nilipost ilikuwa ya, if I remember, ni zamani.
Mimi nikijaribu kukumbuka vizuri ilikuwa story na chakula.
Oh yes, exactly there. Ilikuwa mambo na chakula. That video actually hata sijui ni nini ilini trigger ku record hiyo video, because it was not, I was not aware that nina record. Yani nita record, yani I just found myself niko na content, let me start, nikaanza nika record. Actually niliona kuna sometimes hiyo chakula ukiangalia hata hapo hiyo caption nimeweka hapo inasema wanaume
Chakula yao ni special.
Wawekewe chakula special. Pia sahani yao actually hata ukienda kwenyu ile chakula babako atawekewa na yenye utawekewa haziwezi toshana at all. Na ile chakula ile sahani atawekewa na ile sahani utawekewa haziwezi, ni tofauti.
Tofauti sana.
Hapo ndio nilitoa content hiyo kwa hiyo nini nikashuta video ya kwanza.
Ni nini ilikuinspire kufanya hiyo video? Juu hiyo video watu wengi wanauliza mbona chakula? Mbona uingilie chakula hivyo?
Unajua chakula as in chakula inakuwa vile mtoto atatreatiwa sio venye mzee anafaa atreatiwe, na vile Kijana mkubwa atatreatiwa wa familia, sio vile mtoto mdogo wa hiyo familia atatreatiwa. Sasa ikaninspire nitoe yako kwa video. At least nikaona aya, niko na idea na ili come over all of a sudden.
And kuna hii yenye nimeona lazima ungetuchocha tabia za Wakenya. Na hizi tabia ni kila mtu I think ako nazo.
Hiyo tabia kila mtu ako nayo.
So how many actors have you acted with so far?
Actor as in actors.
Wale wasee mumefanya nao vida ni wangapi so far?
Mi actually hizo vile zile video nimefanya na mabro zangu. All of those are my brothers. Sijaiweza kufika in that rate yenye nitachukua ati nitapata watu wa wenye tutaact na wao, other people from outside. Lakini ikienda inaenda ikiendelea, I'll just go tukiingiana na watu tuna nini.
So ni kusema comedy is like a family thing.
Not a family actually, ni kuanza. Unajua ukianza lazima igrow kutoka kwako, kutoka kwako inaenda kwa familia. Maybe hiyo kitu iko kwa familia, alafu kutoka kwa familia to the outside community.
So Mr. Jimwah, who was your inspiration ndio uanze kufanya comedy?
Yeah. My inspirate mwenye alini nini kufanya comedy ni my role model, anaitagwo Timothy Ndegwa alias Njugush jina yake. Hiyo ndiyo alini inspire kuanza hii kitu 'cause nilikuwa naona he's doing the right thing, he's doing kitu ambayo iko na power, yani ako na hiyo confidence, hiyo content ako nayo ikanifanya nikaona hata mi because ni my role model naweza mfuata.
Na among the videos za Njugush, watu wengi wanajua Njugush, ni video gani imewahi kubamba sana?
Na wanamjua kabisa. Mi ambayo actually anakuwa na video mbili huwa zinanibamba. Kwanza kuna yenye huwa anakuwa akichoma mahindi na kando. Shaiona hata kuna yenye recent nitapost niko nayo iko, nikimaliza account YouTube account yangu ikirudi nitaiweka. Mi yenye inanibamba yake ya kwanza ni yenye huwa na roast mahindi na kando. Na kwanza inakuwa mahindi ngumu. Ndio anakuwa akichoma na kando. Hiyo video huwa inanimaliza sana.
So Mr. Jimwah, you are an inspiration to so many young guys out there, na ni wasee most wanataka kukua kama Jimwah. Unaweza waambia nini wakiwa pale nyumbani?
Mtu asikufe moyo, eh? Chenye unasikia kiko ndani yako, unasikia kiko ndani yako. What hiyo yenye inakuinspire kufanya vile unataka, kufanya hivyo vile unafuata. Fanya wewe chenye una feel, unajua wengine ni musician lakini wamelalia tu. Mi kama unadhani kama ningeanza hiyo form 2 nikiwa hiyo form 2, sasa hii ningekuwa wapi? Sasa hii ningekuwa hapa, ningekuwa mbele kiasi. Lakini wewe chenye utasikia kinatoka ndani yako, eh? Na sio kitu una force, ni kitu inajitoa, wewe ifuate.
Okay. So unawaambia wafuate dream zao. And remember pale kuna challenges na kila kitu. Ni challenges kama zipi umepitia before ufike mahali umefika saizi?
Challenges ni mingi. Challenges ni mingi sana. 'Cause kwanza lazima kama mimi tuseme kwa comedy, unaona kwa comedy lazima hiyo kitu umake vile ita nini watu wengi, itachukua watu mob, yani itawavuruta kwanza wa nini, 'cause hao at all hao ndio nini wako, ndio wanakufanya ugrow at last, ndio wanafanya ugrow.
So Mr. Jimwah, unajua pale nyumbani tunakuanga na some challenges and sorry for that because kuna ni kama kuna competition inaendelea pale nje and it's a bit distracting us because voice iko chini. So guys, let's wait for a moment. Wacha kwanza tutengeneze mitambo, we'll be right back with you. So guys, we are really sorry about that noise. Yeah, because there are some things we had to take care. So guys, we really apologize about that. And so at least now we have a peaceful time so that we can continue. So Mr. Jimwah, tulikuwa, what are some of the challenges? Because najua in every industry, either music, comedy, there are those challenges. What are some of the challenges zenye umepitia before hapo?
Challenge ni mingi sana, lakini kama juu challenge unaweza pata hiyo content yako Haya, watu wengi hawai access at last au ndio wanafanya nini yako ina grow. Sasa challenge ya kufikia watu wengi kwa access what you are doing, hiyo bado ni challenge. Challenge ingine like nini, like unaweza pata unataka place poa ya kushoot ama ya kufanya what you are doing. Sasa environment, tena environment yenye inapelekana na what you are trying to unataka kunene kutoa, pia hiyo ni challenge. Unapata environment yenye una yani, ama hata kama iko, you cannot, hauwezi access, maybe hauna chenye kinahitajika like pesa. Hii bado imekuwa challenge kwa wenye tunakuza hizi talanta.
So what is that bigger challenge that you face enye ilifika a point ukaona naweza wacha kufanya comedy, naweza wacha kupost videos? What is that challenge? Juu lazima kukuwa kuna ile one challenge uliface ndio ukafika mahali ukaamua naweza wachana na hii kitu, but ukajipa moyo.
Challenge ni kama hiyo ya kuaccess watu. Inaenda polepole, lakini unapata like it's like you are just doing for yourself. Unaona? Sasa hiyo bado inakupeleka chini, inakupeleka moyo wako chini, unaona like ai, ni kama najifanyia, ni kama I was doing nothing. Lakini wewe ukikumbuka hiyo talent umepewa na Mungu, lazima uikuze. Usipokuza mtaulizana na yeye huko. So no, hiyo bado inakupea nini ya ku let me just continue. Pili, unaona kuna watu walikuwa hapo mbele yako, like hao akina Njugush, akina hao the Crazy Kennar, the who, wako mbele. Unajipea moyo tu juu walianza hapo. Yeah.
So because tunajua the line to success is not that simple na it's not that easy. Lazima tujikakamue, lazima tujipe nguvu. Kuna most people out there wanasema siwezi anza because sina resources za kuanza, and ati siwezi anza because I don't know how to start it. Unaweza mwambia aje akiwa pale nyumbani?
Unajua it starts with what you have, not what you want. Chenye uko nacho ndio unaanzaga nayo. Unaenda ukikua as you grow, as unaendelea ndio unakuwa. Chenye uko nayo hiyo yenye uko nayo, hiyo ndio itakusaidia kuanza. Cause huwezi sema utaanza na unasema utaanza na kitu yenye hauna. Tumia hiyo yenye uko nayo, at last hiyo yenye utataka itakuja thereafter. Yeah.
So kwa hivyo starting is not hard.
Sio ngumu, ni wewe tu ukubali unaanza na uamue unaanza na uanze, sio kusema unaanza na uanzi, una postpone una postpone. Hapana, wewe sema ninaanza na uanze. Hiyo ukianza tu hiyo inakupea morali ya kuendelea.
So Mr. Jimwah, najua si most of the people wameweza kuaccess video zako and wanaweza kupata aje ndio waweza kuaccess hizo videos?
Mimi unaweza ni follow, niko na YouTube account naitwa Jimwah Mwas, naweza enda ufollow hapo. Niko na page naitwa Jimwah KE bado ya Facebook, unaweza nipata hapo. Niko lakini hiyo page nilikuwa ninataka account yangu ya YouTube ikiwa sawa, zitaanzania by Tuesday, by the maybe tomorrow ama hiyo siku ingine zitakuwa zinapelekana. Hii na update hii, hii na update hii. Pia unaweza nifuata Instagram @JimwahComedian. Yeah.
So kwa sasa haupost videos on YouTube.
For the last like 4 months sijapost kitu na watu walikuwa wananiuliza why, but it's just ka problem kadogo na I apologize for that problem, but just 2-3 days itakuwa sawa. You just see I upload videos there. Yeah.
So Mr. Jimwah, kuna hii swali lazima niulize every visitor akinitembelea, na hii swali mwenye alikuwa hapa, guys, if you can remember the person alikuwa hapa, our videos that we posted yesterday, huo mtu nimeulizwa na nimeambiwa na wasee wengi aache kuchocha watu. So Mr. John Ndung'u mahali huko, yeah, Mr. John Ndung'u mahali huko, watu wanataka kujua ukweli and they want to know watakuaccess aje kama una mtu, watu wako wakuja watu wako hapa wapanga laini wananiuliza tunataka John Ndung'u ako wapi? Yeah, so you guys remember, go down there, Hit that subscribe button, turn on the post notification bell, and don't forget to give it a thumbs up and share with family and friends. Hivi ndio si hufanya. So, Mr. Jimwah, hebu tuambie, are you taken?
Yeah. Sijui nitajibu aje. I am Najua sasa hizi status zinakuwaga mingi. Huwezi jua you are single, hiyo uko sure uko single. And uko engaged ama zinapelekana, I don't know niko wapi. I'm engaged, I'm taken. Sijui niko, but I'm single really to talk, kuongea ukweli, I'm single, I'm not taken.
Hai. Unajua kila mtu anatuambia hapa ako single. Hebu tuambie, is there any lady umewahi pata interest kwake?
Kitambo, kitambo like 3-4 months there, lakini alikataa. Alikataa na mimi nikasema labda ni mimi ninajiforce, Mungu wangu, labda Mungu wangu ndiye anazaliwa, Mungu si ndiye anajua. Labda sasa ndio anazaliwa na mimi hapa ninasumbuana na wengine wa wenyewe.
Utamwambia aje akiwa pale nyumbani?
Nani?
Huyo mwenye alikukataa.
Huyu asijali, makosa ilikuwa yangu. Yeah, aendelee, yeye atafute mwenye alikuwa wake atampata. Niliacha kuforce, kumforce, unajua ni kama kumforce. Yeah. Ni kama
Enyewe wanaume tuliambiwa kwa men conference usiwahi force issues.
yeah.
Yeah, so guys.
Na hiyo men conference kwanza imepangwa kama tunataka aje?
So hiyo tutaambiwa na chairman wa men out there. Chairman, tafadhali ukiona hii video tafadhali tupostie hiyo conference ingine ni ya lini, because lazima hizi commandments tuzifuate.
Why? Kwambie.
And wase kama hauna hizo content na hauna hizo commandment, tafadhali tutapost link hapo. Hiyo link itakupea the commandments zenye tunafaa kufuata kama wanaume. And remember hizo commandments wanaume wanaangusha sana hizo commandments.
Wanaziangusha. Wanaziangusha sana. Wanaziangusha. Mimi naona you just go unapata wameziangusha. How dare mwanaume mzima nampata town ati kunanyesha, kuna kale kama mwavuli kanatoshana hivi kwa wasichana. Hiyo rule ni
Tusianze kuchoma, tusianze kuchoma boss.
really.
Remember guys, go down there, hit that subscribe button, turn on the post notification button, and don't forget to give it a thumbs up and share with family and friends so that they can join the family. Na kama uko hapo, you are an artist, anybody, na unataka a platform ya kujulikana, just go down there, comment, niambie niko hapa, comment, I will get back to you. Lazima tupatane na nyinyi and we share these stories, we know who we are. Lazima tufungue roho kwa kila mtu, si ndio? And guys, as we wrap up, lazima Jimwah atuchapie comedy moja. As we started the show tulisema lazima atuchapie comedy moja moto, and we are wrapping up and lazima atuchapie comedy. Jimwah, uko tayari ama bado?
Kwanza niulize leo ni timu gani inacheza? Leo ni nani wanacheza leo?
Leo nilikuwa na Man U na Tottenham. So sijui utatuambia aje.
Waso wa Man U. Leo mgoje kufungwa mabao.
Wagoja kulala.
Mgoje kulala. Tukitranslate hiyo kitu tunaweza sema people of Man U, wait for you to be closed timbers.
To be beaten.
Ngoja kufungwa mabao. We wait to be closed timbers.
So guys, as people of Man U to be close timbers, that's how we wrap it up here at Destiny Daniel. Remember, go down there, give us that comment. How was Jimwah? And ukitaka kumfuata, I will leave his comment. I will leave his YouTube channel on the description below. Remember, go there, support this person because I need your support. Akianza hiyo show on Tuesday, lazima tufuatane na yeye tujue anatuchekesha mpaka wapi, tuone kama mbavu zitang'oka.
Cheka mche. Mpaka yenye mlipewa na Mungu ya wenyewe mtavunja.
So warembo, chungeni msivunje mbavu zetu juu tunazihitaji in future. So as we wrap it up, remember, invite family, invite friends, and I love you all. Bye bye.
Nataka kuwa bell ringer shule. Hiyo kitu ilipiganiwa sana. Leo today we make you our bell ringer. Ring that notification bell hapo juu. Make sure you ring that, umesubscribe, umeleave hiyo kidole inakaa hivi, tuambie chonjo.
Tuko chonjo.
Tuko chonjo.
Bye bye guys. See you next time.
Bye.